Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa sallallahu alaihi wasallam wa baadi. Mimi kwa jina naitwa Adnani bin Rashid Kweka. Mimi ni mzaliwa mkoa wa Kilimanjaro katika kijiji cha Masama Mroma. Kijiji cha Masama Mroma. Na mimi nimekuwa daia kwa muda, japo kwamba sitambuliki sana, lakini wale ambao walikuwa na wanafunzi katika shule ya Mudio wananifahamu vizuri, na nimekuwa pale Mudio katika shule ya sekondari kwa muda huo niliokaa takriban karibu miaka 25. Na mimi pia kabla ya kuanzia shule pale ndio nilianza masuala ya dawa pale, dawa katika kuanzia mwaka 90 mpaka mwaka 93 ilipoanzishwa shule. Na kabla ya hapo nilikuwa katika markazi pale Arusha, msikiti ule wa msikiti mkubwa wa ule ambao kwamba ni msikiti wa Bakwata. Ilikuwepo madrasa pale, madrasa ambayo waliita ni Azhar. Mpaka pale ilivyokuja kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tumetimuliwa pale tukiitwa magaidi, basi tukapigwa mapingu. Nikaleta zangu Kilimanjaro, nyumbani kwetu huko ni Masama, na tukapigwa marufuku kabisa kwa kupitia wale walikuwa ni viongozi katika mkoa hapa. Mungu awasamehe, Mungu awahurumie, akiwepo katibu ambaye alikuwa ni mwalimu wangu pia katika shule ya sekondari, Rashid Malia, aliandika barua refu sana kwamba huyu kijana ni Wahabi, amefukuzwa Arusha, asipate nafasi yote katika msikiti wowote katika mkoa wetu, asipewe nafasi ya kuzungumza wala kuelimisha wala kutoa dawa wala kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nikabakia kule kijijini mpaka waliponifuata wazee wa Mudio, mashekhe wawili, Shekhe Daudi bin Saleh Allah mrehemu, na Shekhe Yusuf ambaye yupo pale. Basi wakanitaka nikafundishe kule Mudio, kwa sababu kijiji kwangu pia walinikataa sana, na nikawa nimepigwa vita sana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo nikawa mimi niliona kwamba dawa ni mahali popote, kwa mimi nikaotoka kijiji changu pale ni jirani, nikaenda nikafundisha Mudio kule, kaanzisha madrasa pale akina baba akina mama ya watoto, kanafundisha mpaka ilipokuja hiyo ya shule ya sekondari. Basi ikawa nimeingia sekondari, basi tukawa tumeingia huko kwenye sekondari. Sasa ndugu zanguni, anyway, kabla hujaonja ujinga huwezi kuwa ukajua thamani ya elimu ni kitu gani. Tumekuwa katika hiyo hali ya kuendelea kufundisha vijana katika misingi ambayo kwamba sio misingi sahihi, lakini wale ambao wako hapa mimi nawahusia tu kwamba sasa mshike da'wa salafia. Mahali pa kushika si pengine. Kule tulikuwa tunatoana katika ujinga tu na upumbavu tu, lakini sio kusema kwamba ni dini tulikuwa tunaelimishana katika misingi yake, hapana. Sasa pa kushika, basi naomba wale wote wamepitia katika mikono yangu wakijua kwamba ile ndiyo dini, hapana, hii ndiyo dini. Da'atu salafia ndiyo dini, ndio mahali pa kushika. Na muwaambie vijana wengine wote katika nyie mnaoshirikiana katika WhatsApp zenu, makundi yenu, waambie Ustadh Adnani wahusia, mgeuke. Kama mmeshika huko ambako mlikoshika mkajua kwamba ile ndio dini ilikuwa, sio dini ile. Sasa tunatakiwa tuitafute dini, tukae katika makundi kama haya, tuwe tunahudhuria mihadhara kama hii na tuweze kuishika dini. Jamani, mimi nilishamaliza, nishaondoka kwa muda. Aha. Okay, Sheikh ananiambia hapa nilikosoma. Mimi nimesoma katika Jamiatul Imam Muhammad bin Saud ambayo ni chuo kikuu kilichoko Riyadh kuanzia mwaka 1981 mpaka nikawa nimehitimu katika mwaka 1987.
Kwa hiyo nilivyorudi ndio tukawa tumeungana kule Arusha na wale walimu wenzangu kule ambao walikuwa kule katika ile Azhar, chuo cha Azhari. Na baada sasa hivi nimeshatulia, niko nyumbani. Ni kwamba kinachonishughulisha ndugu zangu ni sasa hivi ni kuanza kituo cha kisalafi kitakachofundisha manhaji salafia. Manhaji salafia. Nitahitaji Sheikh Fadhili, yuko wapi hapa Fadhili? Nitakusumbua sana Fadhili, Sheikh Fadhili, nitakusumbua sana ili tuweze na kupeleka kule Masama, tuweze kuanzisha kituo kule ambacho kwamba kitasimamia da'atu salafia. Nitaomba sana msaada wenu, nitaomba sana nafasi yenu. Najua kule tuko kwenye giza sana, hata ukija kule utaweza kusema huku ndiko kunaitwa kwa salafi huku, kulivyo na giza. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anayekwamba ndio anayeonyesha njia na ndio mwongozaji na ndio msimamiaji wa kila jambo, na penye nia penye njia, innamal a'malu binniyat, kwamba inshallah kwa nia Allah ataweza. Kama sikuweza mimi, basi watakuja wengine watawezesha, lakini kwa nguvu zetu pamoja tutaweza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi tu ndugu zangu, nisichukue nafasi yenu refu, mimi niishie hapo. Ustadhi Adnani Kweka. Asante.